Anapokuwa ndugu yetu amekufa, anahitaji kufanyiwa mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni kuoshwa. Jambo la pili ni kukafiniwa, kuvishwa sanda. Jambo la tatu ni kuswaliwa. Jambo la nne ni kwenda kuzikwa. Haya ni mambo ambayo maiti wa Kiislamu anatakiwa afanyiwe. Sasa ikiwa mathalani mtu amekufa kwenye mji wetu, wakajitokeza watu fulani wakaamua kumuosha, kumkafini, kumswalia, kwenda kumzika, hii imetosheleza kwa watu wengine, lakini sio mwenzako hakwenda kuswalia maiti, hakwenda kuzika, shekhe, tayari waanza kumkoromea na kumtolea maneno machafu. Shekhe, yani uko hapa hapa shekhe, swalatul janaza inaswaliwa huko hapa hapa shekhe. Hii ni fardhu kifaya shekhe, tusipelekane namna hiyo bwana, dini haiko hivyo shekhe.